Viva! Viva! Viva fighters, viva! Viva! Long live fighters, long live! Long live!
Haki ya jasho letu, tumekataa kupiga magoti mbele ya hawa wauaji. Bila shaka sisi pia ni watu, hali ya utumwa tumeikataa, kata kata, hali ya utumwa tumeikataa. Tutanyakua mashamba yetu, tupiganie uhuru wetu, tuikomboe elimu yetu, utamaduni na viwanda vyetu, tukomboe utamaduni na viwanda vyetu. Sisi hatutaki kudhulumiwa, hatutaki tena mauaji, ile kupe tuliangushe, haki na uhuru zichanue, zichanue, haki na uhuru zichanue. Wakenya, Wakenya, katiba yetu Wakenya.
Whether it's politics ama wasanii, kwendeni huko. Kila saa huanga mnatubeba aje? Hii channel Maria Moment, si tuna endorse hii side, si tuko hii side nyingine. Kwani mnaonanga wananchi kaa hana akili ya kujifikiria wao wenyewe? Kuwaletea vitu ambazo huanga hazi exist. I fear you than anyone else. Saa hii mtu anashinda akisema yeye ile siku utapatana na shetani utajua ni yeye. I think politicians are the real devils. Sasa wa pili, watu wa pili hapo wenye wanakujia hapa ni hawa malusifa lucifer hawa. Na nikiangalia nione wale malusifa kwa industry, I think ni ma celebrities venye wamekuwa wakifake alafu venye wamekuwa wakipromote illegal stuffs. Celebrities huanga wana promote vitu zingine hata unajiuliza. Una promote kitu hata hujaitumia, una promote vitu hujaitumia surely, na unatuambia they are the best, na hata wewe mwenyewe unajua ni kitu ya upuzi sana. You celebrities, that's how you keep on pushing for this particular brands. Brands zingine mnaonanga hai, hii ni brand hata huna faith. Tuonyeshe kitu wenye huanga unatumia, wacha kushinda hapo ukituambia, hey, you know this is the best thing in the market, na unajua hiyo ndio the worst. Ni venye tu umepatiwa kazi ukomboka. That's the thing, huwezi kataa hiyo. On the other side, politicians. How many times should we call you for the kind of behavior, atrocities that you keep on causing? You are another branch of animals, and I can generally quote that because for the recent maandamano yamekuwa yakifanyika left, right and center, na politicians wanakuanga wamekaa hivi wana enjoy watu in fact wakifyekwa. Politicians, hakuna side muhuanga mnapo. Kama wewe ni politician na saa hii huongei, hukashifu gava, uiambia hapa unafanya vibaya, wewe ni adui yetu, wewe unafaa hata viboko wewe. I don't understand how you are still in those particular office na hamnanga adabu. Nyinyi mnakuanga tu mmekaa hapa, wacha ifanyike chenye watafanya watafanya. Ngoja wauliwe nani aliwaambia waende kwa street. But when it comes to the time of elections, nyinyi hamnanga hiyo. What kind of behaviors are you displaying to the world? Hiyo ndio nini mnatufunza sasa.
Na kuna mtu atakuja watetee, politicians wanakuaga na akili, wanakuaga hivi. Hawananga. Wewe ushaiona politician ako na akili? Chenye atasema leo ndio atasema kesho. Ushaiona? Wangapi? Wangapi? Niambie ni wangapi? Tell me how many. Because we have been frustrated by this particular system. Each and everything is not working. The president has destroyed each and every particular sector. Right now, kuna watu bado naona wako ile praise and worship. Yako hivi. Wengine they were out of government ama walikuwa at the same government na ndio wanaikashifu saa hii. Nakuja najiuliza, mbona wakati ulikuwa on that particular system, ulikuwa kwa gava, hukuwahi ongelea ile mambo unaongelea saa hii? Saa hii ndio umejua kuna abductions. Saa hii ndio unajua mlitumiwa vibaya, mkaambiwa, mkatumiwa muende mdestroy properties there. Saa hii ndio unajua kuna Akira squad inatembea tu ikimaliza vijana. Saa hii ndio una notice. These are the kind of behaviors we don't want from these particular leaders. And it's high time these people need to go home. All of them. Mimi sioni leaders mzuri. Kama unakaa into that particular parliament, unasikia zile bills zinapitishwa hapo, bills zingine wazimu wazimu. Na uko hapo tu una support because umeshapatiwa milioni yako mbili tatu. Unasema ngoja wananchi waendelee kuteseka. What kind of leadership is this? I hate that. I don't even want to see that. It's a kind of crazy out here. Crazy. And the leaders that we have are crazy as fuck. We need change. And if there is that particular moment that we need changes right now, we need the change from those particular top offices to down here. Right now, a lot of youths out there, they are crying out day and night. There is no job, there's this and this and this. But you people are sitting just comfortable in the offices, driving big machines, just adding allowances to yourself. But you don't feel for the common mwananchi. You are the same people who are just hovering around the other day, asking for the support of the mwananchi, so that the moment that you will ascend to the top, you will try and transform this particular country. Look at you now. You have just forgotten to them. Right now, you are calling them treasonous criminals, cow protesters. A normal demonstration ndio nasema ati ilikuwanga treason, sijui ilikuwanga an attempted coup. Coup gani? Yeah? Kwani coup ni kwenda kufanya maandamano, my guys? Alafu you, the same politicians, you go on and incite police officers to burn the police stations and then put that particular blame on protesters. I find this crazy. On the day the Gen Z were commemorating the fallen heroes, that it is the day that a lot of evil things happen in the country. Do you know that? A lot of evil things happen in the country. Starting, fertilizer ikaibiwa mkasema ni Gen Z. Wacha niwaulize swali simple, very simple. Here is a store. Alafu, it has been attacked by the Gen Z or the Gonzi, whatever you want to call it. How comes that particular place doesn't look like there was, protesters wakiingia huanga wanang'oa mareli, wanang'oa, wanapita na gate, kufuli ya gate unakuta haiko, ilienda ikauzwa nini scrapers, gate unapata imekunja kunjwa. Huko ndani wataacha kuna magunia itararuriwa, na kuna fertilizer itakuwa imemwagika huko. But right now you are telling us hakuna kitu kaa hiyo, the place is so clean. So hiyo fertilizer, it is one of the managers mwenye aliiba.
Wametudhulumu,